Mi nasema hivi, mi nataka kuongea kwa majina. Kwanza ni Kamau wa Kisumu, supplier wa omena Nairobi. Nataka kuanza na mada, na mada yenye nitaongelea ziko hapa. Kwanza tukitaka kuongea na watu wetu wa Western, watu wa Western tumekubali tu, unaweza kuwa na mdomo tamu, lakini jua kuna kenye inaitwa sumu. Mtu wa Western tumegundua ni rahisi sana kuuliwa na chakula. Tuwache mdomo tamu sana. Wewe upate mboga plain unakula. Ugali na chumvi inaingia. Kila kitu inaingia kwako. Na hiyo ndio kwenye saizi mnatumiwa vibaya kwa hii serikali. Wewe kila kitu, hata umeenda kutoka Nyanza, wewe kila kitu direct. Na tafadhali watu wa Western, tusimame imara juu nyinyi ndio mnatumiwa vibaya kwa hii serikali kushinda mtu yeyote kwa hii serikali. Tunaelewa tu sasa hii maisha ni ngumu. Hata tunaona watu wa Western, watu wa Central huko wanakula tu uji ya waru. Uji ya waru hii yenye inaletwa hapa Soweto. Sasa hii waru inashagwa imegeuka uji. Sasa tunafurahia sana na Sakaja, tunataka kuambia Sakaja, tunaelewa Nairobi saa hizi watu wa Western wanatangatanga Nairobi na kila kitu ni mtu wa Western, na tunafurahia juu hao ni mashemeji wetu, hatuna shida na hiyo hata umoja, lakini sisi tunaomba tufanye kazi na amani, watu wa Western wafanye kazi. Sakaja saa hizi amegeuka yeye na skirt ni kama paka sijui na nini. Sakaja sasa haoni skirt. Sakaja tauliwa na skirt asipojichunga. Ye kazi yake akienda kanisa, wamama wakae mbele, wanaume wakae nyuma. Governor wa Nairobi anapanga hadi venye watu wanakaa kwa kanisa. Chache yote ya service anatuma PA, make sure wamama wamekaa wapi? Mbele, wanaume wakae nyuma. Huyo ndio governor mwenye anafanya kazi Nairobi, na sisi tuna support. Mnasahau Kenya haiwezi Kenya bila Wajaluo. Kenya haiwezi kuwa Kenya bila mtu kutoka Nyanza. Sasa hivi tunafurahia, tumeona Raila Amolo Odinga ameita Wajaluo wote meeting Kisumu. Wajaluo wote next month wameitwa Kisumu. Tuone kama hii Nairobi itakalika. Tuone kama watu watatoa tax hii Nairobi. Wewe Mjaluo mwenye uko hapa naona mnashangaa. Meeting imeitwa nyumbani. Kwa wenye wamesahau nyumbani, next month jitayarisha na fare yako. Watu wanaenda nyumbani. Raila Amolo Odinga ni amesema date inaweza toka anytime hii wiki. Mzee unasikia? Jitayarisha na fare. Watu wanaenda nyumbani. Mimi nataka kusema maisha imepanda na uchumi imekuwa juu. Na tunataka kupea William Samoei Ruto time. Na tunashangaa na rais mwenye anaona kimwili na shingo ni kama kijiti. Shingo hainoni, mwili ni anona. Hiyo ni stress. Wewe unasema ukikuja hapa mbele unasema rais wetu saizi amenona. Hiyo ni stress. Wewe hujaiona mwenye ako na stress mwenye amenona? Hata stress inaweza fanya mtu anone. Na Gachagua mwenye ni deputy rais ni anaweka William Samoei Ruto na stress mingi. Haya tupe Ruto time na tuone kama ata deliver. Na hii mada ya mwisho mimi nataka kumalizia. Mada ya mwisho nataka kumalizia. Wewe usinyamaze. Tumeona kama wamesema 202 tuliibwa. 207 tukaibwa. 2013 tukaibwa. 2022 tukaibwa. Tufanye nini ndio tusiibwe? Hiyo ni ngumu. Maybe tu Mungu arudi. Bado tutaibwa.